Ndiano, sababu siasa mnazofanya, gavana Natembeya, nikuambie leo nikiwa dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya kabila.
Mtazamaji, mambo yamechemka upande wa Bungoma siku hii ya leo, mahali ambapo William Samoei Ruto na watu wake wa mkono kina Kimani Ichungwa wamekuwa siku hii ya leo. Baada ya Natembeya kuweza kuzungumza jambo ambalo limeweza kumkasirisha William Samoei Ruto pamoja na watu wake wa mkono. Alafu Kimani Ichungwa akaamuka na akaweza kumsomea gavana Natembeya, jambo ambalo limeweza kufanya wakaazi wa Bungoma kuweza kukasirika tena zaidi, na watu ambao walikuwa pale wakaanza kuondoka, lakini pia wakaanza kupiga kelele. Nataka nikuchezee hii drama yote vile imeweza kufanyika siku hii ya leo upande wa Bungoma, mtazamaji wangu, mbele ya macho yake Rais William Samoei Arap Ruto. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea vile mambo yamechemka upande wa Bungoma, nataka kuomba kidogo tu utazame hii. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jane. Jane ako na shida ya kansa ya matiti, na kama wewe ni mfuatiliaji wa Jtany Daily Politics unakumbuka kwamba mwezi wa 9 tulikuwa tunamsaidia Jane kulipa bili ya hospitali ambayo ilifanikiwa kuilipa na Jane akarudi nyumbani, lakini baada ya muda kidogo akaweza kupata matatizo tena, akarudi tena hospitali, na as we speak, mtazamaji wangu, Jane yuko na bili ya shilingi 87,000 ambayo pia nilimwahidi kwamba nitarudi tena kwa timu Jtany Daily Politics kwa sababu sisi ndio tulianza kumsaidia Jane, tuhakikisha kwamba tumemsaidia mpaka apone kabisa, kwa sababu sasa hivi daktari amesema kwamba hatakuwa na shida tena, sasa amemalizia kabisa. Kwa hivyo nawaomba timu Jtany Daily Politics muweze kunisaidia tufanye ile challenge yetu ya 100 100 tu kuhakikisha kwamba tumeweza kuendelea kumsaidia Jane, kwa sababu sisi ndio tulianza kumsaidia Jane, na naamini kwamba Jane akipona kabisa, nikimleta kwa hii channel aje kuzungumza akiwa na furaha, pia sisi wote tutakuwa na furaha, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yetu ambayo tunaifanya, kuweza kusaidia watu ambao hawajiwezi, kuhakikisha kwamba wamerudisha furaha yao, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuwaongezea tena zaidi. Sana sana watu wetu ambao wako nje ya Kenya wamekuwa wakisaidia sana wakati tunafanya challenge ya kusaidia ndugu zetu hapa nchini Kenya. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi ndugu zetu kutoka upande wa Marekani au kutoka upande wa na wale wote ambao wamekuwa wakisaidia, na washukuru tena zaidi. Chochote ambacho unaweza ukapata, iwe ni 20, 10, 1000, 10,000, kulingana na uwezo wako. Mwenyezi Mungu akubariki na kuongezee zaidi. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. By kesho ama kesho kutwa naamini kwamba tutakuwa tumefanikiwa kupata hiyo target yetu, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, na kuomba kwanza utazame hii drama upande wa Bungoma. Nitakuchezea video yake Natembeya ambayo imemkasirisha.
To make a request to you. And yet in government, itakuwaje kwamba tunangojea kwa matanga ndio tunaomba rais kitu hiki kitu hiki, and when it's not there you tell us you're in government? Mko na forum ya kuambia rais hayo maneno. Jambo la mwisho, Your Excellency, and I say this with a very heavy heart, for a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe amesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every two comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana, it's not enough. So pia ningependa kuchukua nafasi kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia, by MCA wa Trans Nzoia, please simama tu, wale tumekuja nao, just stand up, simama tu. Asante sana kwa niaba ya leadership ya Trans Nzoia, kwa niaba yangu mimi mwenyewe na jamii yangu, nikuleta rambirambi zetu. Pole sana kwa mzee, kwa familia ya Wetangula kwa kumpoteza matriarch.
Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kustahimili kifo ya Madhe. Asante sana.
Haya,
Mtazamaji, huyo ni Natembeya akizungumza. Nataka sasa nikuchezee Kimani Ichung'wa vile ameweza kuzungumza na hasira, halafu tuendelee kuzungumza zaidi.
tusiambiane sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Mnisamehe kidogo sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Wachana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu spika wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother. Please respect people and we will respect you back. Kwa hayo mengi na kwa heshima kubwa, Speaker wa Senate, Speaker Kingi, karibu salimia wananchi.
So mtazamaji, huyo ni Kimani Ichung'wa, mbunge wa Kikuyu ambaye anasema kwamba yeye ndiye atakuwa deputy president mwaka wa 2027. Yeye ndiye atamreplace Gachagua pamoja na Kindiki upande wa Mlima Kenya na awe deputy president kulingana na maneno yake. Sasa mtazamaji wangu, umesikia ukweli wa mambo ni kwamba Kimani Ichung'wa amezungumza na hasira, na Kimani Ichung'wa sijui atakuwa mwerefu lini, kwa sababu Kimani Ichung'wa ameharibu upande wa Mlima Kenya, watu hawataki kabisa kumsikia kwa sababu hakukubali kutumika na William Ruto kuattack watu wa Mlima Kenya akiwemo Rigathi Gachagua. Sasa badala ya tulie, ameanza kwenda kutafuta vita upande wa Bungoma. I'm telling you mtazamaji wangu, watu wote wako na Natembeya. Hakuna mtu anaweza akasikiza uongo ama mambo ambayo Kimani Ichung'wa amezungumza pale. Watu wote wako upande wa Natembeya. Sasa hiyo inamaanisha kwamba Kimani Ichung'wa amejaribu politically upande wa Mlima Kenya, anaenda kujimaliza tena politically upande wa Bungoma, akienda Nairobi anajimaliza politically, akienda Kisumu anajimaliza, na ni kwa sababu anatumika, asijue kwamba anatumika kwa muda mfupi tu, alafu hapo mbele atarushwa kando, mtu mwingine atachukuliwa. Hiyo tu ndio anasahau. Na ujue kwamba ukishatumika hivyo, Umetafuta uadui Mlima Kenya, umetafuta uadui Bungoma, umetafuta uadui Mombasa, Nairobi, Kisumu, kila mahali. Mwisho wa siku utapata kwamba huyo mtu ambaye alikutumia akija kukuacha, anajua kabisa kwamba amekuacha akiwa amekumaliza kabisa kisiasa. Kwa sababu niambie, Kimani Ichung'wah sasa hivi Mlima Kenya haezi itisha hata MCA mahali popote akapata. Na ni mtu ambaye alikuwa popular, alikuwa anapendwa sana, lakini kwa sababu ya vile ametumika kuwataka watu, unaona kwamba sasa hivi hakuna mtu ambaye anataka stori zake upande wa Mlima Kenya. Hivyo hivyo amefanya upande wa Bungoma na itaendelea hivyo. The last ama wakati wa mwisho utapata kwamba Kenya yote hakuna mtu anaaja na Kimani Ichung'wa. Ruto hajazungumza, nataka nikuchezee speech yake William Samoei Ruto kwa video next na vile watu wamereact baada ya William Ruto kuanza kuzungumza, lakini kwa sasa usiende mbali na kuchezea. Baada ya dakika kama 30 utaona vile William Samoei Ruto amefanywa upande wa Bungoma. Kwa sasa bye bye.